Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kurindimwa na wachezaji ama kikundi cha wachezaji ambao ni majeruhi. Kwa upande mwingine, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba siku ya jana waliweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida dhidi ya Singida Big Stars, na kwa upande mwingine kikosi hiko kikaweza kutoa sare ya goli 1-1, lakini sababu ambazo zimepelekea klabu hiyo kutoa sare ni kutokana na orodha ya wachezaji ambao ni majeruhi na wote ni tegemeo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa upande mwingine ifahamike mpaka sasa Simba wameweza kupata wachezaji majeruhi wachezaji watano na wote ni wachezaji wazuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji ambaye ni majeruhi ambaye aliweza kuyapata siku ya jana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda ambaye alikuwa na mchezo mzuri, yani aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Peter Banda aliweza kuumia enka, yani katika mguu wake, na mara baada ya hapo aliweza kukimbizwa hospitalini kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu kama inavyoonekana katika video yetu, Peter Banda akiwa na jopo la madaktari pamoja na viongozi wa Simba, daktari wa Simba akipewa matibabu mara baada ya kuumia. Na mchezaji huyu siku ya leo ameweza kushare nasi picha ikimwonyesha akiwa nyumbani huku akiwa amevaa bandage kubwa kwa ajili ya anchor support, na kwa upande mwingine akiwa ameshikilia miti kwa ajili ya kutembelea. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa anaendelea vizuri, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki 4. Hilo ni pigo kwa sababu ukiangalia Peter Banda ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Licha ya Peter Banda kuwa nje, bado klabu ya soka ya Simba itaendelea kukosa huduma ya wachezaji wafuatao. Kupitia Peter Banda ameweza kusema maneno yafuatayo. Ameweza kuandika hello there, akimaanisha kwamba habari hapo, yanakiwatakia salamu wa mashabiki wa klabu ya soka Simba. Kisha kwa chini akaandika hivi, yesterday I was very excited to get my name back on the score sheet, akimaanisha kwamba siku ya jana anafurahia sana jina lake kuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuisaidia Simba kupata goli. Akaendelea kusema hivi, although we didn't manage to secure all 3 points, akimaanisha kwamba japokuwa walishindwa kuzilinda zile pointi tatu na kuambulia pointi moja tu. On top of that I have picked an injury which will require me to be out for some time. Inamaanisha kwamba licha nayo yote kutokea, lakini jana aliweza kupata injury na injury itamfanya kuwa nje kwa siku kadhaa. Akaendelea kuandika hivi, I promise to get back even stronger because I'm fighter, akamaanisha kwamba anaahidi kwamba atarudi akiwa strong kwa sababu yeye ni mpambanaji. And thank you for all your encourage message, akiwashukuru wale wote ambao walikuwa wakimtakia apone haraka. Kwa hiyo huyo ndio Peter Banda amesema kwamba anaamini kwamba atapona na atarudi akiwa mzima zaidi. Lakini licha ya Peter Banda kuumia, kuna baadhi ya wachezaji wengine wa Simba ambao ni majeruhi. Kuna Nelson Okwa, kiungo huyu wa kukata na shoka, kuna Jimson Mwanuke ambaye ni majeruhi naye pia, Israel Mwenda naye pia ni majeruhi, Augustine Okrah naye pia ni majeruhi. Kwa hiyo kwa upande mwingine na mchezaji bila kumsahau Mwamba wa Lusaka Chama naye pia anatumikia adhabu ya kukosa michezo mitatu. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanakabiliwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC na mchezo huu wataucheza Novemba 12 katika dimba la Mkapa majira saa 1 usiku wakicheza dhidi ya Ihefu. Ukiangalia wachezaji wa Simba wengi wanakosekana kama tulivyokuambia hapo awali. Chama anatumikia adhabu, bila kumsahau Peter Banda ameweza kuthibitisha hilo kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa siku kadhaa, bila kumsahau Augustine Okrah ambaye aliachwa leo kutokana na kupata homa, Nelson Okwa, Jimson Mwanuke, Israel Mwenda. Kwa hiyo hilo ni pigo zito ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mwana Lunyas unao nafasi ya kwenda eneo la comment kuhusiana na hiki ambacho Simba wanapitia kwa sasa. Nini maoni yako, na kama unaamini wachezaji hao watapona na kurudi katika kiwango kile kile, hebu gonga like video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.